Salamu alaikum mzee Mwinyi.
Alaikum salam.
Samahani sana mzee, nimekuweka bwana, unajua majukumu kidogo.
Haya hababa, unji humu unaujenga vipi huu? Nakwambia ninageleka mpaka hapa ninakuja fiswa mie.
Mzee wangu tabu bwana, siku hizi kila kitu simu tu, na mimi simu yangu iko wazi, ungepiga tu mzee wangu.
Mie simu yangu haina pesa hii.
Pole sana. Haya, lete habari.
Mie ninachokujia bwana ni kuhusu ule msaada. Natambua kama msaada wenyewe wa afya huko ili watafuta swawabu, na sisi tunausambaza na sisi tupata swawabu. Yaonyesha wewe kama ungelikuwa wagawa riziki wewe, si wengine usingetuma.
Mzee, tuwe na subira, so hivyo mzee wangu. Kila kitu kimekamilika, kiko sawa. Lakini kitu ambacho kimekamilisha ni hawa ng'ombe tu. Walitaka wapatikane ng'ombe watatu, lakini mimi nimepata ng'ombe mmoja tu mzee Mwinyi.
Sasa swala la ng'ombe ungenipa mie pesa, kwa sababu ng'ombe kojani huko akatakamba kwa ukubwa huko.
Ni kweli mzee wangu, lakini hilo jambo sasa hivi sio tatizo tena kwa sababu nilishalikamilisha. Nimepata ng'ombe wawili kutoka Ole hivi na nategemea kesho asubuhi watakuja hapa ili tukamilishe hili jambo. Pia kuna kitu kingine ambacho kimejitokeza kama hichi. Wanataka orodha ya watoto mayatima kwa sababu kuna fungu ambalo wameliweka kwa ajili ya kugawa watoto mayatima.
Mie yatima kijijini kwangu pale, kwa sababu sadaka ntuyaanza kwao. Unaona? Na mayatima wangi na hivyo vijiji vya wenzangu ni wangi tu. Kwa hivyo orodha ya majina takuletea leo usiku. Wanangu, kama ninavyowaambia kuhusu ugavi wa sadaka za mayatima. Lakini zoezi hili si gumu kwangu mie, kwa sababu nina wake wane na watoto ni nyinyi, na wengine hawapo wanaolewa, na wengine hawakuja tu wancherewa hapa. Eh? Wewe kule kwenu mna watoto wangapi?
Setu 11,
Haya, na nyie mu wangapi?
Sie kuna Ali, Saade, Shame, Kidau 15.
15 na 11 wangapi?
26,
Haya, nyie mu wangapi?
Sisi kwetu tuko nane.
Ah, nyie nakwambia mbeleni kwa manga ikuwa hataki kuvya nyie. Wangu wangapi hao?
34.
Hawa ni 15 hawa.
Baba sisi tuko 16 na mimi ndo kitinda mimba.
Kichinja mimba.
Ndiyo, mimi ndo kitinda mimba.
Haya, sasa tukipiga hesabu yetu hawa ni watu 50. Ndivyo? Hiki ni kijiji kimoja. Kijiji cha pili nataka niwape nyie wanangu. Mtaje wajomba zenu, mama zenu wadogo na mama zenu wakubwa. Unaona? Itakuwa ni kijiji cha ngapi hicho?
Cha pili.
Cha pili. Kijiji cha tatu nachukua mimi. Ni cha kake zangu, dada zangu pamoja na ndugu zangu. Hiki itakuwa kijiji cha ngapi? Cha tatu. Sasa tuanze kuandika majina. Hiki kijiji cha pili. Kwa sababu hiki cha kwanza hakina wasiwasi, tupo wenyewe hapa hapa nyumbani. Haya.
Haya, anza na wajomba zangu mie.
Kaka Dongo atakaanza tamaa. Nishakuona na mapema. Kila masaa wanze wewe tu. Acha sasa hivi nianze mimi sasa hivi.
Hebu subirini. Hili swala la kuanza upande wangu mimi naona halina shida. Tatizo liko hapa. Hii pesa ikishapatikana, vipi kuhusu mgao baba?
Ewa, hapo kuzungumza pointi. Maana baba twanjua kwa pesa. Baba kwa pesa hizo hama kijiji hivyo huyu.
Ndio.
Wanangu, hilo halina matatizo. Eh? Bahasha mtakuja nazo hapa, tende na vitu vingine mtachukua nyie.
Haya, kwa vipi? Ndivyo mzazi hakosei mwana, lakini kwa hapo ushatukosea pakubwa sana. Ushatukosea. Wasahau kwa setu mayatima hatuna baba tena.
We, usitake niua kwa pesa za mayatima mimi. Kama hamna baba ni huko, kwenda kuchukua misaada huko. Si huu nyumbani. Lakini kwa hili halina matatizo. Tuendeleeni, tukishapata hii misaada tutayamaliza. Haya, taja ni majina.
Haya, andika. Kuna Bakari Shake, Juma Shake, Ali Shake, Hasani Masudi, Darusi Masudi, Saidi Masudi, Hafizi Omari, Omari amevua wa kisiwa Panza.
Msubiri kwanza. Sisi tumesema hapa twende majina matatu matatu. Vipi utaje yote majina wewe? Sisi tuandike nini?
Sasa tukitaja matatu matatu ni chocho kijiji kitatimia.
Kama hakijatimia tutataja tena kwani watu sio wapo?
Haya, acha nitaje wengine wapya. Hao wanjomba kifyagio hao. Rashidi Ifo za Muhidini Salimu Kisoka. Eka.
Ngamu yangu eh?
Nzamu yangu mie.
Haya, andika.
Subiri.
Andika.
Hapa namwandika Manku Fatuma Rajabu, Mandogo Masha, Abedi Manya na Abedi Robo Akivunge.
Ah, washakuwa wane hao.
Ah, sikumwacha tu. Kwani mmoja kuongezeka kuna matatizo?
Haya, sasa andika yangu mie. Andika hapo mjomba Ngwali.
Kwani
Kidochi.
Dochi.
Pamoja na Abu Makwa.
Andika Chumu Haji, Makombo Haji na Ami Hamadi Mkabio na wanawe.
Na nani?
Ami Hamadi Mkabio na wanawe.
Haya we.
Raundi ya pili. Haya, andika huko. Fakibao alibao Hamisi Sefu, Saidi Sefu, Musabaka Ali Sefu Haji.
Naona bwana vitu vishakamilika hivi. Mchele huu ni 100, unga ni 50, sukari 50 na mafuta ya kuli haya 25 boksi.
Sawa, mzigo nimeuona, lakini bwana, pesa yako baada ya wiki moja.
Wiki moja vipi bwana? Ha? Mimi nina mahitaji makubwa bwana, na hii ni sikukuu tena. Nifanyie japo nusu.
Sawa, nitakupa robo, lakini hiyo robo kesho muda kama huu.
Muda kama huu. Sasa bwana, lakini nataka ujikaze bwana. Nina mahitaji makubwa sana. Kwa sababu nikija nizikute ili nikamalize mahitaji yangu.
Sawa, hamna tatizo.
Haya, mimi nauka. Haya.
Mzee bwana, nimekuita kwa sababu jamaa wamenipigia simu wale ambao wametoa hizi sadaka kwamba kuna fungu lako nikupatie mzee wangu. Kuna 300,000 nikupatie kwa ajili ya kazi ambayo umefanya, kwa sababu wewe hupo katika fungu la mayatima wala hupo katika fungu la maskini, lakini ni kama shukurani kwa ajili ya kazi ambayo umefanya na uaminifu ambao umeuonesha.
300,000?
Ndiyo mzee.
300,000 pesa gani hizo? Kwa kazi tunazozifanya sie. Twafanya kazi kubwa sie. Saa zingine watukana na mbele huko. Mpa mie, mpa mie. Halafu tushafanya kazi shilingi 3,000 ya pesa ya kitoto. Angalau ingelikuwa kama 1,000,000 mpaka 800,000 ingelikuwa hii jambo kidogo.
Unajua mzee, ni kama sadaka tu mzee wangu, ungepokea ukaomba na dua, kwa sababu wao wanatoa kwa ajili ya Allah, ungepata fadhila na kwako pia. Ni kwamba cha msingi ni kwamba hawa jamaa kesho wanategemea kutua hapa Pemba mida ya saa 7. Kwa maana hiyo mimi nitaenda kuwafuata kule airport na inabidi nije nao moja kwa moja kwako, kwa sababu wanataka waje katika magawaji, kwa sababu wana zawadi nyingine ambazo wanataka kuwasaidia mayatima.
Basi mimi ndio kazi ninayoikataa. Yaonesha mimi hamuniamini. Mie huo msaada nishaugawa. Kuna watu wengine hachenja kupika. Au kitaka uache wale mayatima uache na jamii. Ha? Na hawale ng'ombe nishawagawa kwa kila kijiji ng'ombe mmoja. Kijiji cha huku sebu watu huku nawapa ng'ombe mmoja, na juzi wananiambia kama kashafukuti kama guu washamchinja. Na ng'ombe niliyempeleka kule Minyenyeni vile vile kataibiwa. Na huyu ng'ombe ambaye kwa nemie pale kangiwa ndui na magwa yule washamchinja hivi sasa. Halafu mniletea tabia hiyo. Sitaki mimi tabia hiyo hata siku moja. Mbona mngelikuja nyinyi mkagawa? Ni tabia nzuri hata kidogo. Lazima tuaminiane.
Sasa mzee wapi? Sasa mzee wapi? Sasa mzee unaenda?
Nda wapi vipi? Na mimi nishapigiwa simu kama mke wangu ni mjamzito kaka hospitali.
Sasa simu unapiga saa ngapi mzee bana?
Napigiwa saa ngapi vipi? Wewe hutambui? Sasa hii kazi kama hiyo mweyo na rahisi. Fanyani wenyewe, sio mje mkitutuma kama tumwa hapa. Sisi tushafanya kazi alafu hatuaminiane.
Sasa mzee, unajua kujivisha koti la uaminifu ni kitu kikubwa sana mzee wangu. Haya mambo yanatakiwa yaende na imani. Umejiaminisha zee zima, lakini unakula mali za mayatima. Akhera yako umeitayarisha vipi mzee wangu wewe? Ah, lakini kwa hili sitokubali mimi.
Ni mtihani gani mimi unaonikutamia huu? Wamanga ngoja akanifunge na Mungu kesho aningoja akanikange. Hakuna hata moja ambalo kuwa mimi nalipa tamie. Ng'ombe ninawachukua ninawauza, nalipia madeni. Hakuna jambo hata moja mie. Jamaa mimi uso wangu tawikapi katika jamii? Tamaa zingine hasa nakwambia, tamaa ni mbaya, na ndio akasema watu kama tamaa yaweze ikakuponza. Sina uaminifu tena Mwinyi Mpeku mie. Na kule mke wangu kanambia ukirudi huko mume wangu mchukulia dira. Sasa nitampa dira au nitampelekea hasara? Hii ndio hasara, tena hasara kubwa sana. Mtume Mungu nistiri mie. Nistiri ya Rabbi. Balaa kubwa hii.